Wengi leo wa uongo wametokea, wengine wameinuka na vitambaa, wengine wameinuka na fimbo, wengine wameinuka na maji ya upako, wengine wameinuka na mapanga ya upako. Na kuambia hizo zote ni fujo. Akasema manabii wengi wa uongo watatokea, watadanganya wengi sana, yamkini hata wateule. Ndio maana leo watumishi wa kweli ambao wanahubiri injili ya kweli leo hawaaminiki, kama vile mimi nisivyoaminika, kama vile mimi ambavyo wewe hunielewi, ndivyo watumishi wengi wa kweli hawaaminiki wala hawaeleweki. Sikia, Biblia inaposema nabii wa uongo, maana yake atakuambia mambo ya uongo ambayo sio ya kweli. Leo kuna miujiza mingi ya uongo imefanyika, inaendelea. Unakuta kijana anaandaliwa, anaambiwa ujilaza, anajilaza. Anaambiwa utasema ulikuwa na miaka 5 huongei, sasa unaongea. Ndiyo mambo leo ambayo yanafanyika. Na wanapofanya mambo hayo, huku kamera zinachukua, TV zinaonesha, wengi wanasadiki. Sikia, nataka nikwambie, usihangaike na miujiza. Muujiza wa kwanza ni afya ulionayo. Muujiza wa kwanza ni uzima ulionao. Maana wengine wako mahospitalini mbalimbali, wamelazwa, wanatamani hata wawe wana pumzi, wanatamani hata wawe na uzima, lakini ni wagonjwa. Nilisikia kisa cha tajiri mmoja ambaye alikuwa hana macho, akatoa dawa akasema, mtafutie mtu angalau atoe jicho anipe ili nipate kuona. Kuna vipofu wanatamani wapate kuona lakini hawawezi, ila wewe ni mzima, umehangaika na miujiza midogo midogo. Nataka nikwambie, sikia nikwambie, hapa tuko nyakati za mwisho. Inatakiwa utengeneze njia zako. Wewe unayefanya mabaya, wewe unayefanya uovu, tengeneza njia zako. Sikia nikwambie, sisi ni ua hapa duniani, tunaishi kwa muda mfupi tu tunaoishi hapa duniani. Miaka yetu ya kuishi sio mingi, ila umehangaika kufanya dhambi, umehangaika kutafuta miujiza. Nataka nikwambie, usitafute miujiza, mtafute Yesu. Wewe ambaye kunanifuatilia katika YouTube, kwa majina naitwa Mchungaji Paulo, tafakari njia.